Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Ndio huruma yao. Ukiacha hilo kamanda, kwamba mwananchi achelewe kutii sheria bila kushurutishwa, hiyo hujuma. Kwa unamuona huruma, manake bwana, manake bwana, bwana. Lakini lazima tumhakikishe kwamba ili huruma yetu sisi atii sheria.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limetakiwa kuzidisha mikakati madhubuti juu ya kupambana na virusi vya CORONA vinavyopelekea ugonjwa wa COVID-19. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan huko katika ukumbi wa mikutano kituo cha polisi Madema wakati akizungumza na maafisa wa mkoa huo.
Na viongozi, watu viongozi, huruma yale kutoa maelekezo, wananchi msifanye, wananchi tufanye hivi, wananchi iwe hivi. Kama kipindi cha CORONA hichi, Rais wa Jamhuri anasema, Rais wa Zanzibar akasema, ile ni huruma. Akinyamaza itakuwa tofauti. Na sisi watendaji, huruma yetu ni kufuata yale maelekezo ambayo viongozi wanasema, sheria inasema, ndio huruma. Tukinyamaza kimya, sisi tutakuwa ni tunahujumu. Sasa jeshi la polisi, sijui kama kamanda yeye unaweza kunipa taarifa ya huruma ya jeshi la polisi nini? Kuhakikisha mwananchi anatii sheria bila kushurutishwa, ndio huruma yao. Ukiacha hilo kamanda, kwamba mwananchi achelewe kutii sheria bila kushurutishwa, hiyo hujuma. Kwa unamuona huruma, manake bwana, manake bwana, bwana. Lakini lazima tumhakikishe kwamba ili huruma yetu sisi atii sheria. Akishindwa kutii sheria, ina maana sisi tuko tunahujumu.
Aidha, mkuu huyo amesema hali ya ulinzi na usalama ipo vizuri, hivyo ni wajibu wa maafisa hao kuhakikisha amani na utulivu inazidi kuimarika mkoani humo licha ya kuwa na maambukizi ya maradhi ya ugonjwa wa COVID-19.
Tuungane mkono kwa shughuli zetu za kazi. Hata watendaji wangu wasaidizi hawajalalamikia sana, hawajalalamikia sana kuhusu utendaji wetu sasa hivi wa jeshi la polisi. Tuko vizuri. Nasema tuko vizuri, na hizo salamu naleta kwa nasema tuko vizuri. Salamu nilizopata hapo tuko vizuri, najua mwenyewe, lakini nasema tuko vizuri. Kwa sababu na mimi ndio ninayeambiwa. Sasa uzuri huu si wangu, nimesema tuko vizuri. Mimi pamoja na nyinyi wakuu wa wilaya kwamba tuko vizuri. Tunafanya kazi nzuri. Hata hivi karibuni kipindi cha ajali hizi pia zinaonekana zimepungua kwa kiasi fulani. Matukio ya uhalifu yameanza kupungua kiasi fulani. Na huo ndio wajibu wetu. Tunahakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi zake za kudhibiti masuala ya uhalifu. Sasa mmekamata vyombo. Sasa kukamata vyombo, na nikamwambia umekamata chombo, tushakubaliana kwamba chombo driver konda hana barakoa tumkamate, lakini abiria yake alimchukua hana barakoa, gari tuishike. Sasa ukiachia manake kwamba watembee, sasa itakuwa ni kamanda, ni hujuma, kwa sababu wale mtu mmoja anaweza akaliathiri ule mkusanyiko mzima, kwa sababu nihurumie bwana, manake mimi ndio nyie bwana, ndio kula yetu ndio hii nini. Haya bwana, ukifanya huruma unaua. Sasa nikasema tuje tukumbushane. Na nikamwambia mimi sitaki simu ya mtu hata mmoja, wala sijakatumia mtu jina langu, cheo changu, simu yangu kwamba fulani kasema kwamba hiyo gari sasa kiachiwa mimi nitakuwa sasa ni nahujumu. Lakini huruma yetu ni utii bila ya kushurutishwa. Huruma. Tukisema tuiachie hii, maana yake sasa idadi kubwa ya wananchi tutawahujumu. Kwa sababu wataingia wengine hujuma, wanafanya jambo ambalo miongoni mwao hawana hatia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mjini Magharibi B Mheshimiwa Silima Haji Haji amesema kwa sasa wamejipanga vya kutosha juu ya kukabiliana na maradhi ya CORONA hususan kwenye masoko, ikiwa ni pamoja na kuepusha misongamano kwa kuandaa maeneo mbadala ya kufanyia biashara kwa baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe, ikiwemo viwanja vya Ijtimai ya zamani pamoja na uwanja wa mpira Magogoni kwa Mabata, ikiwa ni juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa huo.
Kama agizo lilivyotoka tulifanyie kazi, na ukweli kama tulivyozungumza jana, msongamano ule baada ya wale watu kuwapa taarifa kwamba wapungue kwenye masoko. Sasa hiyo ndio imekuwa nayo pia kidogo tatizo, kwa sababu tatizo linakuja kwamba wapi tuwapeleke wale wananchi. Wanafanya kazi kama tunavyofanya kazi sisi, kazi yao ni ujasiriamali, maana kila mmoja ana sehemu yake ya kazi. Sasa unapokuwa unasema waondoke, hujui wapi waende, manake hujui, manake wao hawajui watapata wapi kujikimu kwa maisha kwa siku. Sasa ukweli kwamba tumelifanyia kazi kwa upande wa wilaya yetu Magharibi, wale watu wote ambao wametoka mle kwenye soko tumewaita Jitimai, na mwanzo wengine tuliwaita pale kwenye roundabout, lakini kwa sababu ya maagizo mengine sasa tumelifanyia kule kwenye lile eneo la kunaita wapi, kunaita kwa nani pale Msumbiji pale nani kwa Mabata pale. Bahati nzuri tumerekebisha sasa hivi, na nafikiria marekebisho yanaendelea kwa sababu kuna magari pale tunataka yaondoke, na mkurugenzi nishamwambia kama ana tatizo la maskari anaambie ili yaondoke. Tuliotoa oda jana wayaondoe magari, kwa sababu nilienda mimi mwenyewe, wayaondoe yale magari. Wakishindwa kuyaondoa, mkurugenzi nimempa oda kwamba yale magari ayachukue ayapeleke sehemu atalipa baadaye au wenyewe. Kwa hiyo hili swala, zoezi hili bado naona linaendelea. Nimepita asubuhi magari bado, kwa hiyo nimeharakia huku, baadaye nitawasiliana na mkurugenzi ili tuone inaendaje. Lakini ukweli kwamba tatizo limekuja watu wote baada ya kutoka sokoni, hasa Korekwe, wale wa ndani na wale wa nje. Maana imekuwa sasa na wale waliokuweko ndani kule, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, wameenda Jitimai ya zamani. Sasa kumefura Jitimai ya zamani. Sasa tukasema basi acha. Kwa hiyo hili jambo linaendelea vizuri, pamoja na kwamba changamoto zipo ndogo ndogo, lakini linaendelea Mheshimiwa. Naam.
Naye kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi ACP Awadhi Juma Haji amewashukuru viongozi hao na kuahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote waliopatiwa, ikiwemo kuongeza nguvu ya kupambana na kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA, ikiwemo kuongeza nguvu ya kupambana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya CORONA.
Sana kwa maelekezo yote ambayo umetupatia, lakini pia kwa kutupongeza kwa kazi nzuri ambayo imeonekana tunaifanya. Kwa niaba ya wenzangu niweze kusema tunakushukuru sana pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mimi niseme kwamba yote ambayo umetuelekeza katika kikao hiki kwetu ni maelekezo na ninakiri kuyapokea na tutaendelea kuyasimamia kwa nguvu zetu zote kwa kufuata sheria na taratibu za nchi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu kwamba sasa hivi tuko katika janga hili la ugonjwa wa CORONA ambalo ni vita kubwa, na vita hii tunapaswa kupambana nalo kwa nguvu zetu zote. Sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kuyasimamia maelekezo yote yanayotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi wanayafuata na kuyatii, na wale ambao wanayakaidi tunachukua hatua stahili kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha kwamba nchi au mkoa wetu unatawalika. Katika hilo tunakutana na changamoto za hapa na pale, lakini tunajitahidi kuzitatua, na kubwa zaidi tunapata ushirikiano kutoka kwenye mamlaka zingine, kwa mfano manispaa na kwingineko. Na katika kukabiliana na hili hasa tumekuwa sasa hivi tumeanzisha hizo operesheni za kushughulika na magari yote ya abiria ambayo yanabeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba lazima wafuate maelekezo haya ya uvaaji wa barakoa. Na kama ambavyo umeelekeza na kutusisitiza kwamba tuendelee kusimamia.
Mtazamaji wa Nuru Afrika TV, tunaendelea kukukumbusha juu ya kuchukua tahadhari zilizotolewa na serikali za kuvaa barakoa na kunawa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni na kujipaka vitakasa mikono, yani sanitizer, ili kujiepusha na ugonjwa wa CORONA, lakini pia kuilinda jamii yako na ugonjwa huu. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.